Ni Karisa Maitha akiendelea na shughuli zake za usafi kama mtu mwingine wa kawaida. Jamaa huyu alipatikana mwaka jana akizurura ovyo katika mtaa wa Bondeni, Mombasa, pwani ya Kenya. Alikuwa amerukwa na akili, hajielewi wala kufahamu vitendo vyake. Hajulikani atokako wala aendako.
Maisha yangu imebadilika kwa upande wa kupata dawa na upande wa kuhifadhiwa na mama upande wa chakula. Alafu tunakula dawa, tunapoa.
Kama vile Karisa, hali siyo tofauti kwa Ubha Abdurrahman aliyepatikana akirandaranda katika mitaa ya Mombasa kwa muda. Na hivyo ndivyo shirika la Mombasa Women Empowerment Network lilivyoanza. Shirika hili limekuwa likiwachukua na kuwatibu wagonjwa wa akili wanaozunguka katika mitaa ya Mombasa, mradi ambao ulianza Januari mwaka jana. Baada ya kuchukuliwa, wagonjwa huoshwa na nywele na kucha zao kukatwa. Hupewa chakula kabla ya kuachwa kulala ili kupata mapumziko yanayohitajika.
Nilipokuwa nikitembea barabarani, nilikuwa naweza kukutana na wanawake wenzangu na wanaume, lakini katika hali ambazo si za kawaida. Nakuta msichana mdogo sana tuputupu barabarani. Nikiuliza naambiwa huyu ana wazimu. Nikajiuliza maswali mingi, mbona huyu atembea tuputupu? Ni kusema huu ugonjwa hauwezi kutibika ama tatizo liko wapi? Nikaweza kuchukua jukumu la kumshika yule mtoto wa kike, nikajitolea kwenda kumlipia potrizi hospitali, na alipotibiwa nikaweza kumchukua kumpeleka kwao.
Wakati juhudi za kuwarudisha Karisa na Ubha makwao zikiendelea baada ya afya yao ya kiakili kuimarika na kuwatafutia mbinu za kujipatia kipato, hivi sasa Karisa anajitolea kuhudumia wagonjwa wenzake wanaoendelea na matibabu kwenye kituo cha kuwarekebisha tabia katika eneo la Miritini, Mombasa. Ni mazingira tulivu yenye msikiti, vyumba vya kulalia, baraza, kituo cha afya na kadhalika.
Kuna wale wengine wamekuja hapa wakiwa street, walipata ugonjwa wa akili kwa ajili ya mambo kadha wa kadha huko nyumbani, mambo tofauti tofauti. Maybe mtu alikuwa ameolewa akapata shida huko kwa ndoa, hizo shida zikamfanya akaingia into depression. Wengine walitumia drugs abuse, ndio zikawafanya vichwa vikalipuka. So far saa hii wamedischargiwa kama 200 and above.
Wagonjwa wa akili ni watu waliopuuzwa zaidi katika jamii na hawana mtu wa kuwashughulikia, haswa katika janga la sasa la COVID-19, kulingana na msimamizi wa mradi huu Amina Abdallah.
Tunapokwenda kumchukua, tunapompeleka hospitali, tunapima mpaka kila kitu, testi zote, tunapata kwamba wengine washaathirika na ukimwi tayari, wengine wameathirika wana TB, wengine wana maradhi ambao mimi mwenyewe sielewi, inatakikana kuchunguzwa zaidi.
Kando na changamoto nyingi anazopitia mwanaharakati huyu, kupitia mradi wake huu ameweza kuthibitisha kuwa wagonjwa wa akili wanaweza kutibiwa na kurudi katika hali nzuri ya kiafya licha ya wengi kuwakatia tamaa.